Amefunga goli.
Bovu, friji bovu,
Ah, sawa, sawa, sawa.
Sababu leo amefunga goli, amefunga goli, amesafisha.
friji bovu, no, hapana, lazima tuongee ukweli, tuongee kwamba kwa leo tunaweza tukasema amesafisha, amefuta madhambi yake, lakini toka amefika bwana Elie Mpanzu ni mtu ambaye alikuwa haonyeshi mchango wake, na ndio maana
Ah, sawa.
Mchango
twende taratibu. Toka amefika mara ngapi tumeshuhudia anacheza dakika 50 akijitahidi 60, mara game ngapi?
ni kwa sababu ngoja, umeuliza swali ujibiwe.
Sasa ndio tuna
Ni kwa sababu hakucheza muda kidogo pale AS Vita Club, sio unaelewa?
Na
Na alafu kingine ametoka pale AS Vita ameenda Simba, ilibidi asubirie karibia miezi miwili hachezi hadi dirisha lifunguliwe.
lakini taratibu hapo hapo unakuwa unatukosea.
Ngoja basi. Ngoja nikupe kifundi, nakupa kiufundi.
Sababu moja ipo hivi.
Sijamaliza, nakupa kiufundi. Mchezaji anapokuwa amekaa benchi muda mrefu, hajacheza mechi za kiushindani, anafanya mazoezi ya kawaida, hapati ile fitness level yake haiwi katika ile level ya juu ya ushindani. Kwa hiyo kocha huwa anampa dakika chache kwa ajili ya ku improve kiwango chake taratibu taratibu. Mwisho wa siku unamuona leo anacheza dakika 90 na anawanufaisha. Goli kwani mara ngapi? Juzi si alikosa, aligonga mwamba kule dhidi ya Fountain Gate. Leo kafanya ngapi? Kawachachafya. Ukiachana na goli alifanya hatari ngapi? Kwa hiyo kwangu mimi huwa najaji mchezaji, naangalia receiving zake, touch zake, mikimbio yake, dribbling zake. Kuna mchezaji gani kibongo leo anamzidi Elie Mpanzu dribbling pale uwanjani? Jaribu wewe angalia hata wa pale Yanga Afrika, nani anamzidi Elie Mpanzu sawa kwa dribbling?
Ngoja ngoja twende taratibu. Hebu angalia uchezaji wa Elie Mpanzu, muangalie uchezaji wa Pacome Zouzoua, unaweza ukaona ni yupi anayekuweza kukuofa.
Shida ni kwamba utamfananisha Pacome ana misimu miwili, huyu hata msimu mmoja hajamaliza.
Kaka. Sasa ndio maana umesema, umeniuliza swali kwamba mchezaji gani ambaye unaweza ukamfananisha vitu anavyovifanya nani Elie Mpanzu na pale Yanga ni nani anaweza kumfikia?
Mpe nafasi, akimaliza msimu Elie Mpanzu, Pacome, Pacome
Nimekujibu kwa ufasaha. Muangalie Pacome Zouzoua vitu anavyovifanya na muangalie Elie Mpanzu, unaona namba zinaweza zikafanana? Ni nani anaweza kaonekana yuko juu?
namba kwa namba kwa namba kwa dakika alizocheza Pacome ni dakika nyingi sana. Kwa hiyo kama wangecheza sana, ngoja, kama angecheza wote dakika nyingi, mimi ana hatari sana.
Bwana, sasa ndio tufanye hivi. Elie kwa muda aliocheza Elie Mpanzu na kitu alichocheza na Pacome Zouzoua.
Pacome siwezi kukosea heshima, mchezaji nayemkubali sana, ana uwezo mkubwa sana. Sitaki kumfananisha na Elie Mpanzu. Pacome level yake kwa sasa, Pacome, na nilishasema siku moja kama Yanga itafika mahali watamuondoa Stephane Aziz Ki, akamsiana Mobetto kesho kutwa, alafu akamaliza mpira wake.
Yes.
The next MVP, mchezaji ambaye ataimbwa sana ni Pacome Zouzoua kwa sababu bado hajafanya hata robo ya kile alichokuwa anakifanya ASEC Mimosas. Kwa pale Young Africans ni mchezaji ambaye wamemshushia heshima, hawajampa bado nafasi, bado hawajampa heshima ile ambayo anastahili kuipata. Lakini kama siku atakuja kukubali, bwana Pacome, Yanga ya kwako baba, wakamvalu wakampa thamani kubwa, Pacome Zouzoua anakuwa the best, ana uwezo mkubwa sana, dribbling zake ni za hatari, anafanya vitu vingi sana. Mimi namkompea na Elie Mpanzu vitu ambavyo anavifanya. Tofauti ni kwamba amepata game time ya kutosha, ameonyesha watu. Lakini Pacome brother, one of the best player, yani anahitajika kupewa heshima kubwa. Kama Yanga hawatampa, atapata sehemu nyingine.
Na uhalisia.
Tunamalizia bana, swala la mwisho.
Ah, dogo, mbona Simba fanyaje?
Simba wanaongoza ligi sasa kwa kiwango ambacho wanacho, na waona wakimaliza hivi mwisho wa msimu.
Nilisema siku moja pale Jangwani, anasikiliza, nilikaa kwenye jengo la Yanga nikasema
Bwana, utasema nini? Utajitetea? Ngoja bwana.
hivi, ngoja, nikasema kwamba hii Simba hii iliyokubali kusafisha akina Chama magodfather, mchezaji anatolewa dakika 30, amheshimu kocha, anaenda moja kwa moja vyuma badilisha nguo. Saidoni Mazokiza, mchezaji anatembea kama ana majipu. Walipokubali kutoa magodfather, nikasema hii Simba inakuwa mabingwa. Kwa nini? Wameenda kuleta cream ya wachezaji kwanza wenye uchu, wachezaji ambao wanahitaji ubingwa, wanahitaji mafanikio kupitia Simba. Yaani mchezaji anajua nikifanikiwa Simba mimi naondoka pia. Saido ameshacheza ligi ya wani ya Ufaransa. Chama ameshakuwa MVP, ashachukua mataji, ndio mchezaji yuko kwenye top 10 ya mchezaji mfungaji bora wa CAF kwa muda wote. Kwa hiyo utagundua kwamba kwa sasa Simba ilihitaji krimu mpya, ilihitaji wachezaji wenye vision ambao wachezaji wanajua kocha akiwatuma wanafanya kazi yao. Wakaleta vijana umri miaka 26 mwisho. Kwamba nikikutuma Kagoma kafanye kazi yako, nikikutuma Ngoma kafanye kazi yako, nikikutuma Chasami kafanye kazi yako, nikikutuma Elie Mpanzu, nini kanipe matokeo.
Nataka nikwambie.
Nisikilize bado. Kwa hiyo faida walionayo ya kwanza ni ile kuleta vijana, alafu kumpata kocha kijana na wakampa malengo, hatutaki ubingwa, tunataka nini? Tujenge timu. Sasa wakati wanajenga timu wanawapumbaza madevu kwamba wao hawataki ubingwa, lakini nakwambia Yanga wamebadilisha makocha watatu, mechi 18 makocha watatu, dunia ipi mwae kusikia utoto uliofanyika? Leo Yanga wakipasuka bro, Yanga wakikosa ubingwa msimu huu, mtaenda kumuuliza injinia nyewe wenyewe maswali kwamba injinia, hiki ulichotufanyia unatuondolea Gamondi.
Sead Ramovic unakubali anaondoka kwa pesa. Unatuletea Miloud, sijui Miloud katoka wapi. Miloud anakuja siku ya kwanza tu analaumu refa. Yaani mimi nakwambia Yanga msimu huu kama watachukua ubingwa bro, mna rekodi si ndio? Msikati. Kama Yanga watachukua ubingwa, wanapaswa kushangilia kama vile wamebeba UEFA Champions League. Yaani wanapaswa kuimba hapa Kariakoo na Dar es Salaam yote kwa sababu wanapitia kipindi kigumu mno. Ni hawasemi kwa sababu wachezaji wanasikiliza bwana. Huwezi badilisha mechi 18 makocha watatu.
Ngoja. Bwana, ngoja kwanza.
Simba wanahangaika na Fadlu wao.
Jamani, Ah.
Fara ngoja. Fara Batu amekuja.
Wacha nikupe fact hapo, hapana.
Ngoja bwana.
Ngoja.
Fara Batu amekuja.
Ngoja bwana, nataka nikupe fact.
Sikiliza jamani.
Nataka nikupe fact.
Wacha.
Wewe ngoja kwanza, sikiliza. Ngoja jamani.
Acha wenu bwana. Yaani msimu huu Simba.
Katika vitu ambavyo ngoja kwanza. Mtu ambaye ngoja bwana, ngoja.
Yaani msimu huu Msimu huu Simba.
Ngoja, nataka tukubaliane.
Msimu huu
Friji Bovu, nataka tukubaliane kwa hoja. Sawa? Mimi nataka nikwambie safari hii Yanga tunayo nafasi kubwa ya kuhakikisha tunatetea ubingwa wa mara ya nne mfululizo. Kwa nini nasema kwamba tunayo nafasi? Umenielewa? Swala la kubadilisha makocha ni jambo la kawaida hata nje. Umenielewa?
Dalili ya kufeli.
No.
Dalili ya kufeli
Dalili ya kufeli tulionyesha kwa Gamondi.
Kufa,
Ngoja taratibu, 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 taratibu.
Mtu ukiwa unakaribia kufa kwa ICU.
Nataka nisikilize basi, nisikilize.
Mara unataka ule chips yai, mara unataka
Usitake kunivuruga. Nataka nikwambie Friji Bovu. Sawa? Jambo moja liko hivi. Jambo moja liko hivi. Ukweli na uwazi uko hapa. Sisi ambaye alikuja kuonyesha kwamba kuna mpasuko ni Gamondi. Tulivyomtoa Mikael Gamondi tukamleta Ramovic. Umenielewa? Tulivyomleta Ramovic kuna watu wamefika ofa na ni kitu ambacho hakiwezi kukataliwa. Tumemleta Miloud. Umenielewa? Game yake ya kwanza jana. Game yake ya kwanza jana. Na kama ni game yake ya kwanza huwezi kumlaumu kocha. Kocha haja apply kitu chochote pale. Sasa ndio maana tunasema sawa.
Umeona chuma?
Ah, hamna cha chuma hapo bwana. Hiyo ni IST used. Nisikilize mimi bwana. Umenielewa?